Ni siku nyingine tena ambapo mimi, wewe na yule tunakutana katika Azam Sports 2 kwa ajili ya kupata uchambuzi na taarifa mbalimbali za kimichezo, kwa maana yale ambayo yamejiri, lakini pia yale ambayo tunatazamia kwamba yanaweza kujiri katika viwanja mbalimbali, na hii ndio maana ya kuwa katika Viwanjani. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Tutazungumza mengi sana ikiwa matokeo ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa maana ya VPL round ya 9 na matokeo yake yale ambayo yametokea ndani ya mechi hizo, lakini pia kubwa katika siku ama katika uwanja wa Uhuru pale mnamo Novemba 29 ni mchezo wa ngumi kati ya bondia Hassan Champez Mwakinyo, kijana huyu kutoka Makorora pale jijini Tanga na akiwakilisha Tanzania dhidi ya bondia Arnel Tinampay kutoka kule Philippines ama Ufilipino. Ni moja kati ya mapambano ambayo yanasubiriwa kwa hamu sana, lakini pia kuna mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao wako katika harakati ama katika mchaka mchaka mwingine wa kujiwinda kurejea katika michuano ya AFCON mwaka 2021. Hiyo ni taarifa kuhusiana na kufuzu AFCON kwa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia wana michezo miwili, mchezo wa kwanza wakicheza dhidi ya Guinea Equator na mchezo mwingine wakicheza dhidi ya Libya kule nchini Tunisia. Nikikwambia Libya wanacheza Tunisia unaweza ukashangaa, lakini Libya michezo yao nyumbani wanachezea Tunisia. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo hali ilivyo. Niko hapa na Ally Kamwe na Rashid Seif kwa ajili ya kuzungumzia yote ambayo tunayo kwa siku hii ya leo. Inaonekana kama vile mmepoa. Ali, inaonekana kama vile kuna kitu unakifikiria sana.
Eh? Hatujapoa, sisi tuko fresh bwana. Labda wewe macho yako yamepoa unapotazama, lakini sisi tuko vizuri
Kwa kuna uwezekano macho yangu mimi kupoa yakawaona nyinyi mmepoa
kabisa. Lakini sisi tuko vizuri. Au Rashid unasemaje?
Tupo vizuri.
Tuko vizuri.
Tupo vizuri.
Ametaka kukataa huyu.
Unajua Ngoda alifikiri labda anafanya alikuwa akitazama sisi anamuona Patrick Aussems.
Bwana, moja kati ya michezo ambayo haina kutegea. Yaani kuna michezo ambayo unaweza ukaingia ukategea tegea hivi, ule mpira si uko upande wa kule ule. Wewe uko kidogo ukawa unatega, lakini kuna michezo ambayo haina kutegea. Moja kati ya michezo hiyo ni masumbwi, ndondi. Mchezo huo hauna kutegea. Ali, ulishawahi kufikiria hata siku moja, hata kipindi ambacho uko mdogo mdogo hivi, kwamba kuna siku utakuja kuingia ulingoni na kutwangana na masumbwi?
Hapana. Hapana. Unajua mimi ni mtu ambaye naamini sana kwenye collective job, kazi ya pamoja. Kwa ndio maana akili yangu yote ikawa imeenda kwenye football, kwa sababu naamini ni mchezo ambao natakiwa tushare akili.
Okay.
Mimi ni share changie kitu fulani, Rashid changie kitu fulani. Sasa boxing unajua inakuhitaji wewe ndio uwe keeper, uwe defenders, uwe fullback, uwe holding midfielder, uwe attacking na uwe striker.
Wewe kama wewe
Yaani kuna wakati uzuie, kuna wakati ushambulie, na wewe ndio utakuwa ufanye vitu vyote wakati mmoja.
ushambulie.
Though kuna makocha, lakini kuna wakati nafikiaga kwenye ring, boxer anakuja kwenye kona yake, anazungumza na coach. Coach anachomwambia boxer anakuwa kama nakumbuka pambano la Floyd Mayweather na Manny Pacquiao la mwisho ile. Ilifika hatua Mayweather saa ule kocha mzee wake anamwambia, anakaa anamuelekeza Floyd jinsi ambavyo Pacquiao anapigana na mlaumu mwanae, kwa nini ushambulii? Yani ngumi yako ya kulia unaificha sana, kwa nini haitoki? Floyd akamwambia wewe hujui ambacho mimi nakutana nacho katikati pale. Yaani wewe unaniambia nimshambulie yule mtu, nikimshambulia tu mimi nimekaa mapema. Kwa hiyo wewe niache. Kwa hiyo inakuwa picha kwamba kuna wakati boxing ukipigana, though kuna makocha ambao wanakupa technique za kuweza kupambana, kumjua mpinzani wako, lakini asilimia kubwa ambayo unaingia kwenye ring wewe na yule mpinzani wako ndio mnakwenda kuamua nini mnakwenda kukifanya. Kwa hiyo
Lakini naamini pamoja na yote hayo ya kupenda collective job na kuwa na interest zaidi na mpira, yamechangiwa pia na mwili wako. Mimi ningestaajabu sana kama ungeambiwa kwamba ungefikiria, lakini mwili wako hausapoti hicho Ali.
sasa nyie ndio mlifanyaga Anthony Joshua akapigwa yani. Nyie ndio mliangalia mwili ndio mlifanyaga Anthony Joshua akapigwa.
Kuelekea katika pambano hili tunafahamu kwamba Mwakinyo alikuwa Uingereza kule, akaenda akashinda pambano lake dhidi ya Eggington, yes.
Dhidi ya Sam. Yeah, Sam.
Lakini baadaye Sam Eggington akaja baada ya pambano lile akaenda Nairobi kule, akaenda akashinda pambano lake jingine dhidi ya Sergio Gonzalez.
Hii kitu ikafumbua ulimwengu, macho yakafunguka kwamba hii bwana, kule Tanzania kuna mtu anaitwa Hassan Mwakinyo, mtu mbaya sana. Kwa jinsi ambavyo amejitengenezea hili, unadhani kuelekea mpambano wake huu ambao anakwenda kupigana Novemba 29, umempa deni au umemfungulia njia yeye kwenda kufanya vizuri zaidi dhidi ya Tinampay?
Vitu vyote viwili vipo kwa Hassan Mwakinyo kwamba kwanza umemfungulia njia, kumfungulia njia kwa maana ingekuwa ni pambano la kwanza ambalo anapigana Hassan Mwakinyo, ingekuwa ni rahisi ingekuwa ni vigumu kuwashawishi wa Tanzania kwa njia yoyote kuaminisha kwamba waende wakahudhurie kwa kiasi kubwa sana kwenye huo mpambano. Ingekuwa ni vigumu kuona Watanzania wengi sana wangekuwa na mwamko juu ya Hassan Mwakinyo wala kudraw attention kwao, lakini kwa kile ambacho alikifanya Uingereza dhidi ya Sam, kuja ambacho amekifanya Kenya, unaona tayari watu wameshajenga picha kwamba wakitajwa Hassan Mwakinyo anatajwa mtu wa aina gani, yani anatajwa bondia wa aina gani, ana historia gani. Hichi tu alichokifanya tayari kuna kitu ambacho amekiandika. Watu wangefikiria anaenda kupokea, anaenda kupigwa bondia kutoka Filipino huko Tinampay, lazima atapigwa, alafu anatoka kwenye
Alafu mtu akifikiria Filipino unajua haraka haraka anamwaza Manny Pacquiao.
anaona, alafu anatoka kwenye, inasemekana anatoka kambi moja na Pacquiao.
Ya, na Manny Pacquiao.
Yani lazima aenda kupotea. Lakini kwenda Uingereza, sehemu ambapo bondia yoyote anapocheza ama mchezaji yoyote yani wa mchezo wote akicheza huwa anapambwa, alafu akafanya vizuri, tayari inamuonesha Mwakinyo ni mtu wa aina gani. Yani tayari kuna kitu
Hiki ni kisanga ambacho alikutana nacho Sam Eggington pale Uingereza, alichezea sumbwi zamana kweli kweli.
Na ukipata ile comment, ile commentator alikuwa anaelezea hii game, Yani walikuwa wana shauku si tu kwenye audience, mpaka yeye mwenyewe alikuwa na shauku. Huyu Hassan katoka wapi anakuja kumchakaza bondia ambaye kipindi hicho anapigana na Sam. Sam alikuwa miongoni mabondia ambao wana rank kubwa kidunia katika uzito wao. Kwa hiyo ilikuja kuwashtua, ilikuwa ni shock ambayo Waingereza hawakuitarajia. Kwa hiyo Hassan alideliver moja ya performance nzuri sana, na ilikuwa ni fight ambayo kwa nje ulikuwa utegemei kuona kama Hassan angeimaliza, si kwa KO, kwa technical knockout, yani ambayo inabidi mwamuzi asitishe, kwa sababu kama angeendelea
Asitishe ilikuwa inahatarisha
anahatarisha afya.
anahatarisha.
maisha ya mpinzani.
Sasa hebu fikiria hicho kiwango. Unajua kuna kupigwa kwa KO, alafu kuna kwa yes, alafu kuna kuja TKO, technical knockout ambayo inafika hatua bwana, hapa ngoda usiendelee, yani madhara yatakuwa makubwa sana.
Kwamba ile umeenda chini uja Basi.
Kwa hiyo ni fight ambayo kiukweli ilimtambulisha sana Hassan kidunia. Na mimi kitu kimoja ambacho nimekipenda sana kwa Hassan, unajua ukifuata historia ya ngumi, hasa mchezo wa ngumi hapa Tanzania, walishapita boxers wengi wenye uwezo mkubwa, kama tukiri hili, si ndio? Walishapita boxers wengi ambao washashinda fight nyingi za nje, zile kubwa kabisa ambazo zilikuwa zina mkanda.
Kina familia ya Matumla hapa.
Of course familia ya Matumla, unajua Hassan mpaka sasa hivi hajapata fight ya mkanda, ni pound to pound boxer, ni bondia mwenye thamani, lakini hajapata fight ambayo ina mkanda. Lakini washapigana bondia ambao zile fight za mkanda na wakaenda kuchukua huko nje wakaleta mkanda nyumbani. Kitu pekee ambacho Hassan anatufundisha ni thamani ya mchezo wa ngumi. Unajua ukiondoa football, boxing ndio mchezo ambao unafuatia kupendwa na watu wengi duniani. Na katika nchi zilizoendelea mabondia wengi ambao wana invest kwenye boxing ni matajiri sana. Yaani ni mchezo ambao una matajiri wengi sana ambao wanazalisha. Hata kwenye rank ya wanamichezo matajiri, kuta Ronaldo, Baba Mayweather anashindana naye pale, kuna Messi, Pacquiao kwa hapa, yani wanafukuzana na kuonyesha ni mchezo ambao unakusanya fedha nyingi sana. Sasa kwa Tanzania hapakupatikana mtu ambaye ana translate kuwa mchezo ambao unaonekana labda watu fulani hivi, unajua ile mtani mtani. Unajua si box hata Dar es Salaam kuna maeneo unachezwa. Yaani unajua ujue tu kuna maeneo umetenganishwa, yani
Yaani hata hapa sasa hivi ikitokea unaambia bwana kuna pambano unajua Rashid Seif bwana wiki ijayo ataingia ulingoni bwana dhidi ya Ally Kamwe. Watu wanaanza kuuliza, "Oh, Rashid anatokea wapi? Manzese." Ah, basi mwanangu atakuwa yani huyu atakuwa bondia huyo.
Yeah, unaona? Yes. Yes, atakuwa
Bwana kwani Ali anatokea wapi? Anatokea Temeke. Watu wanaanza kuona,
Temeke.
huyu bwana anataka kupigana kweli au?
Yes, so unaona yani ilishafika hatua keko keko hapa ndio inaonekana ndio jamii ambayo inamiliki maboksa, Manzese.
Ndio.
Sasa thamani ikaonekana pungua, ni watu fulani wakaonekana wanacheza boxing. Sasa angalia Hassan alivyokuja. Watu ambao wako nyuma ya Hassan, mimi ndo nawapa credit kubwa sana. Yaani wamemtengeneza Hassan kuwa na thamani ambayo hatukuwahi kuipata miaka ya nyuma. Thamani yake imekuwa kubwa sana, anakwenda kwenye fight akiwa bondia mkubwa, hadhi yake ni kubwa, Na wala haichukui nguvu kubwa sana kuambia mashabiki waende kutazama fight yao kwa sababu tayari ameshaonyesha ubora ambao wanao.
Okay, ni pambano ambalo linakwenda kupiganwa Novemba 29 katika uwanja wa Uhuru kati ya bondia Hassan Champez Mwakinyo dhidi ya Arnel Tinampay kutoka Ufilipino. Lakini taswira halisi ama vionjo vile vitu fulani hivi, hebu vipate hapa kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari ambao ulikuwa na lengo hasa la kueleza kwamba ni mpambano gani ambao unakwenda kupambana, lakini pia wewe kama Mtanzania mpenda ngumi unakwenda kupata nini siku hiyo katika uwanja wa Uhuru.
Msisimko wa ngumi umerejea katika jamii ya Watanzania, ambapo gumzo sasa ni pambano la ngumi kati ya Hassan Mwakinyo wa Tanzania na Arnel Tinampay raia wa Ufilipino. Mabondia hao wataonyeshana kazi Novemba 29 mwaka huu kwenye uwanja wa Uhuru kuanzia saa 12 jioni, na mpambano huo utarushwa mbashara na Azam Sports 2, channel iliyopo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV. James Sangi, yeye ni promota wa pambano hilo akitokea kampuni ya Hall of Fame. Hapa anaweka wazi kuhusu maandalizi ya Mwakinyo hadi sasa huko mkoani Tanga.
Maandalizi yake yako vizuri kabisa, na kwamba wewe Mtanzania utakapofika pale siku hiyo uwanja wa Uhuru Stadium tumeweza kutransform. Kila Mtanzania atakayefika pale, kona yoyote utakayokaa utaweza kuangalia pambano hili, kwani tutafunga screen 10.
Mikakati ya uhamasishaji ya pambano hilo ipo juu, na sasa wasanii wa filamu na Bongo Flava wamejitokeza kuunga mkono juhudi za kurejesha mchezo wa ngumi katika zama zake.
Niko hapa sana sana kuhamasisha wadada, na kwa kulitambua hilo nimesikia kaka akiniambia kwamba kwenye pambano la utangulizi kuna mwanamke mwenzetu anapigana. Kwa hiyo I'm very excited kuona mwanamke, ingawa mimi siwezi hata kuthubutu.
Wasanii Steven Mengele maarufu kama Steve Nyerere na Hamisi Mwinjuma anayejulikana zaidi kama Mwana FA nao hawapo nyuma kuelekea pambano hili kali na la aina yake.
Mwakinyo, unapomzungumzia Mwakinyo, mkono wake mmoja wa Mwakinyo, mkono mmoja ni sawasawa na bedifodi za mkaa 7, ni sawasawa na ng'ombe wanne wa maziwa. Hadi sasa hivi ninavyokuambia, hoteli za Dar es Salaam muda hujafika, tarehe haijafika. Nataka kukuambia nyumba za wageni watu wameshaanza kufanyaje? Wananchi kutoka Tanga. Tunazungumzia uwanja kujaa watu 10,000, haijawahi kutokea. Na niwaambie wana Azam na Watanzania kwa ujumla, kama Mwakinyo atafika raundi ya 5, Mfilipino hajatapika nyongo, mimi tena kazi ya sanaa naacha.
Yeye anajua mchezo wake kuliko wote sisi na anajua anachotaka afanye. Nafikiri tu kitu ambacho unaweza kumshauri generally ni focus yake tu, ili atulie kuelekea kwenye ile pambano, vitu visimdistract, na ajue kama anaiwakilisha nchi na anafanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika kwenye historia ya boxing kwenye nchi hii.
Wadau wa ngumi nao hawakuwa nyuma katika kueleza pambano hilo na jinsi imani yao ilivyo kwa bondia Mwakinyo.
Tinampay ni sparring partner wa Manny Pacquiao, amefanya sparring na Manny Pacquiao. Nafikiri nazungumza Manny Pacquiao ni bondia ambaye dunia nzima inamjua, ambao katika mabondia ambao amempa challenge Floyd Mayweather ni mmoja wapo, amempa challenge kubwa sana.
Mpinzani wa Mwakinyo Tinampay yeye anatarajiwa kuwasili nchini siku 10 kabla pambano hilo, lengo likiwa ni kuzoea mazingira ya pambano hilo. Ngumi zimerejea nyumbani. Azam TV ipo nanyi kuwaletea pambano hili kubwa la ngumi. Hizi ni ngumi zetu na hii ni TV yetu.
Okay, hiyo ni taarifa fupi ya Florian Rweyemamu Kaijage na ikielezea hasa mkutano huo na waandishi wa habari ambao ulifanywa na wasanii hao pamoja na promota James Sangi. Lakini sasa hebu twende tukapate hali halisi mtaani kukoje, watu wanashauku kiasi gani kuelekea katika mpambano huu wa Novemba 29 katika taarifa hii ya Pascal Everest Kabombe.
Ilala hapa jijini Dar es Salaam. Kama unavyojua, mipambano mikubwa ya ngumi inakuja kupitia Azam TV, ambapo siku ya tarehe 29 Mwakinyo atakuwa akipambana, inasemekana anatoka kwenye kambi ya Manny Pacquiao.
Tunaomba Tanzania tarehe 29 mjitokeze hapo uwanja wa Uhuru, mwenetu wa Mwakinyo anapambana. Tunaomba ni mashabiki wengi mtokee, ule mwamba tunamkubali sana. Alafu mimi mwanangu namjua, mimi mwenyewe wa TA yani. Kina Mtango nini, Hamisi Mwakinyo nini, wote hao nawajua ni wanangu na nisharuka nao sana yani kwenye jimu hilo. Tunaomba Tanzania mjitokeze kwa nguvu.
Tarehe 29 kutakuwa kuna pambano la ndugu yetu Mwakinyo, Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo ili kuweza kumpa support ndugu yetu Mwakinyo, tutapenda sana sana Tuwepo uwanjani kwa ajili ya kumpa support Mwakinyo na tumtakie kila laheri na tutajazana, ila tunaomba tujue na kiingilio mapema ili tuweze kujipanga kwa ajili ya kwenda kumuona ndugu yetu Mwakinyo kama Mtanzania mwenzetu, tuweze kumpa support Mwakinyo. Yaani nampenda Mwakinyo na namtakia kila laheri Mwakinyo. Mwakinyo oye! Tunakutakia kila laheri, tuko nyuma yako Mwakinyo. Piga ua huyo mtu, mkalisha mapema Mwakinyo, Mtanzania mwenzetu, tunakuombea kila laheri. Pambana sana Mwakinyo.
Tunafurahia Azam TV kuonesha pambano hili kwa watu wa Masumbwi. Wapenzi wote wa ngumi watakuwa na furaha kwa kuonesha, kwa sababu kuna wengine hawana viingilio. Tanga ndo ngumi zilikoanzia. Ukimwangalia Mwambea katoka Tanga, Rashid Matumla Tanga, Mwakinyo Tanga. Na Mwakinyo asingejulikana kucheza pambano lake la Uingereza, ndio limempaisha chati juu, ndio kuonekana.
Mwakinyo anapigana Dar es Salaam, anapigana na Mfilipino kutoka kambi ya Pacquiao.
Ndio. Yep. Yeah. Ndio.
Wewe kwako kwanza, kwa Mwakinyo kupigana pambano kubwa kama hili Tanzania unalizungumziaje?
All right. Kwa Mwakinyo pambano kubwa kama hili hapo, kwa mimi binafsi inakuwa ni kama ni furaha kubwa sana kwanza kwa cha kwanza isitoshe kwamba ni kijana mwenzetu ambaye rika letu na napeperusha bendera yetu ya Tanzania. Nampa big up, na isitoshe kwamba naweza nikazungumzia kwamba kwa marafiki, jamaa, ndugu na washauri na ninawaambia kwamba kama itawezekana watakuwa na chance tujumuike mjini Taifa, uwanja wa Uhuru.
Au sio? Uwanja Uhuru.
Naam, hilo ndilo joto ambalo linapatikana mtaani, watu wakiwa na shauku na pambano hili ambalo linakwenda kupiganwa Novemba 29. Kuna watu wana msapoti Mwakinyo kwa sababu zaidi ya moja. Yaani kuna watu wanamsupport Mwakinyo kwa sababu tu ni mashabiki wa Mwakinyo. Yaani tunajua ile kwamba mimi ni fan wa Mwakinyo. Na kuna watu wanamsupport Mwakinyo kwa sababu unajua ni Mtanzania, yani kwa sababu na sisi ni Watanzania, kwa wanamsupport Mwakinyo kama Mtanzania. Lakini kuna watu wanamsupport Mwakinyo kwa sababu wanatoka naye Tanga. Kuna mchizi mmoja pale kaja anamzuka kweli kweli, yani anamwambia mimi yani wale wanangu wale wakina Hamisi Mwakinyo wote yani wale nisharuka nao sana. Yaani unamuona kabisa ni kwamba yani kutoka hapa.
Si kama wewe au? Si kama wewe?
Kumbe mimi pia nimo.
Wewe pia umo. Unajua ndicho ambacho nimezungumza, amefunguliwa njia kwa sababu watu wamemsupport kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Media, watu ambao wapo nyuma yake wanamsupport kwa kiasi kikubwa sana. Ila ana deni kwa sababu imani na nguvu kubwa ya Tanzania imeelekezwa kwake. Kwa hiyo imani na nguvu kubwa ambayo imeelekezwa kwake ni deni kwake. Ila urahisi ambao yupo nao, ana assurance ya watu wengi kuhudhuria pambano lake.
Naam, haya hiyo ni ya kuhusiana na pambano hilo la Hassan Mwakinyo dhidi ya Arnel Tinampay kutoka Ufilipino ambalo linakwenda kupiganwa Novemba 29 kama nilivyokuambia katika uwanja wa Uhuru, na Msangi kashakuhakikishia kwamba engo utakayokaa yoyote ile unaangalia screen 10 zinafungwa uwanjani, lakini Azam TV inakuletea pambano hilo live. Tuondoke hapo katika masumbwi na tuelekee sasa katika soka ama kabumbu, na moja kwa moja tunaingia katika timu ya taifa ya Tanzania na mchakato wake wa kuelekea AFCON 2021 kule Cameroon, na michezo miwili ya mchakato huu wa kufuzu ambayo iko usoni hapa ni mchezo wa kwanza dhidi ya Guinea Ikweta, lakini mchezo mwingine ni dhidi ya Libya. Ali, tuko tayari kiasi gani kama Watanzania kuelekea katika mchakato huu wa kurejea tena, kwa sababu unajua kuna kwenda, yani kuna kwenda AFCON na kurudi tena AFCON. Sisi tunapambana kurudi tena AFCON kwa sababu tayari tumesha kwenda 2019.
Jambo zuri kabisa ni kwamba sisi kama tulionja asali na ile ladha ile haijatupotea bado, sababu ni juzi kati tu hapa tumetoka kufuzu hii AFCON ambayo ilifanyika Misri, na tupo katika deni lingine la kurudi tena mwaka 2021.
Sasa tunataka kuchonga mzinga.
Kwa hiyo ukikumbuka ile moments ya mchezo wa mwisho dhidi ya Uganda ilivyokuwa, nchi ilivyotulia, watu walivyokuwa wanafuatilia kwa karibu sana timu yao ya taifa katika mchezo ule dhidi ya Uganda, ile feelings bado haijapotea. Kwa kila Mtanzania anakumbuka ile moments, anakumbuka watu walivyojaa taifa, anakumbuka pia vinywaji vilivyokuwa bure baada ya ushindi. Lakini tukio kubwa na la msingi kabisa, tunakumbuka namna ambavyo rais wetu John Pombe Magufuli alivyoketi kwenye chumbani sebuleni kwake na kufuatilia moja kwa moja mechi ya Tanzania na Uganda, na ilivyoisha akahamisha channel akaanza kufuatilia mechi ya Cape Verde na Lesotho. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba Rais wetu pia alikuwa na umakini wa kufuatilia matukio yote mawili. Kwa alikuwa anaelewa kwamba ili tufuzu lazima tushinde na lazima pia Cape Verde wapate matokeo mazuri dhidi ya Lesotho.
Na tunaangalia kule.
Kwa hiyo ile pressure ambayo tulikuwa nayo siku ya mwisho, ile feelings tuliokuwa nayo, raha ya ushindi bado haijatupotea. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho naamini kitatusaidia kwa mashabiki nje ambao tulihamasika kwenda uwanjani, tukarudi tena mara ya pili kwenda kuwapa support wachezaji kuhakikisha kwamba tunarudi tena AFCON mwaka 2021. Kwa hiyo naamini hii kutokuchelewa haitatupelekea tena kusubiri miaka 39 mingine. Hapa tunafanya miaka tu miwili, tutakuwa yani kwa bidi watuzoee. Yaani AFCON inabidi ianze kutuzoea. Yaani sasa isitokee tena tukapotea, tukirudi tuanze kuulizwa hawa Tanzania walikuwa wapi. Inabidi watuzoee kwamba hii ni tabia yetu ya kwenda na kurudi, kwamba sasa hivi tuna bahati zinafuzu timu mbili kwenye kundi. Kwa hiyo ukiangalia kundi letu Guinea Equator, Libya na Tunisia, kuna uwezekano wa kuwa timu mbili ambazo tutamaliza katika nafasi za juu ya kundi letu. Kwa hiyo hiyo nafasi ipo. Ni sisi kujiandaa, mashabiki kuwa tayari kwenda kuwapa support kama tulivyotoa support dhidi ya Uganda, na naamini inawezekana kwa kiwango kikubwa sana.
Maandalizi hayo yanaanza kwenye kikosi ambacho kimeitwa, kwa sababu tunaamini kwamba hao ndio ambao wanakwenda kutupambania, wanakwenda kutoa matumaini kwa Watanzania ya kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Kwa kikosi ambacho kimeitwa, Rashid, unahisi kimekamilika kiasi gani kwamba michezo hii miwili ambayo tunakwenda kucheza dhidi ya Guinea Equator na dhidi ya Libya tunakwenda kucheka tena Watanzania?
Kikosi kipo vizuri sana na bahati nzuri mwalimu sasa hivi ana wigo wa kwenda kustadi na kutazama michezo mbalimbali ya ligi kuweza kustadi wachezaji gani ambao wanaweza kuingiza, lakini ukitazama kwenye kikosi ambacho tulienda nacho AFCON kina mabadiliko kadhaa, lakini wengi wao wapo katika kikosi hicho. Kina Kevin Yondani, kina Erasto Nyoni yupo, Mbwana Samatta, Simon Happygod Msuva, Hassan Kesi, akina Gadiel Michael, wote wapo kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kikosi ambacho tulienda nacho AFCON iliyopita bado kimeendelea kuwepo kwa asilimia kubwa, ingawaje kuna baadhi ya maingizo mapya ambayo yameingia kwenye kikosi, mwalimu anaendelea kuwapa nafasi kutokana na performance ambayo amekuwa nayo karibuni. Kwa hiyo hichi kikosi ndicho ambacho kimetusaidia pia kwenda kufuzu CHAN. Kikosi hichi ndicho ambacho tulikuwa nacho kwenye kufuzu AFCON, lakini kikosi hichi ndicho ambacho mwalimu amekiamini na kimekuwa kinatoa matokeo mazuri. Kwa hiyo still naamini kikosi chetu kimejiandaa kwa asilimia kubwa sana, na bahati nzuri nilimsikiliza leo Oscar Mirambo, mkurugenzi wa ufundi wa TFF, anasema moja kati ya kitu ambacho amekifanya ni kuisoma timu ambayo anakutana nayo Equatorial Guinea kwamba ina madhaifu gani, ina ubora gani. Hichi ni kitu kizuri kwa sababu tayari unamrahisishia kazi mwalimu ya kufanya kwamba tuenda kucheza na mpinzani mwenye sifa 1, 2, 3, 4, ili mwalimu aiandae timu yake kupitia ubora na madhaifu ambayo ameiona kwenye timu pinzani. Kwa hiyo hii pia inaenda kuongeza kitu na ari kwenye kikosi ambacho kimetajwa na mwalimu na kimeteuliwa. Kwa hiyo so far naamini kikosi ambacho kinaweza kwenda kutupa matokeo mazuri katika mchezo ujao dhidi ya Equatorial Guinea.
Faida ya kwanza nyumbani Novemba 15 na michezo hii miwili kutofautiana siku 4 tu, kwa maana Novemba 19 tunatakiwa Tunisia kucheza mchezo wa pili dhidi ya Libya.
Inatukumbusha tulivyotokea kwenye michuano ya mwisho tuliofuzu. Nakumbuka AFCON tuliofuzu, mchezo wa kwanza tulianzia nyumbani Lesotho, tukatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya kule Chamazi, ndio miongoni mwa matokeo ambayo tugharimu katika safari yetu ni ile sare ambayo tulipata nyumbani.
Na Lesotho Chamazi. Na kile ndio kimetufanya mpaka tuanze kumwangalia Cape Verde anatokaje kule na Lesotho kwenye mchezo wa mwisho.
Exactly. Ndio nakwambia ni ile pressure ambayo tulitengeneza katika safari yetu ilianzia pale kwenye mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo safari hii tena tunaanzia nyumbani. Kuna kitu cha kujifunza katika safari yetu kwamba hatutakiwi tena kusubiri mtu mwingine atusaidie sisi tuweze kwenda. Nafasi pekee ya kuwa na nafasi nzuri ni kushinda katika mchezo wako wa nyumbani. Tunacheza mchezo wa nyumbani ambao ukitupa matokeo mazuri, naamini tutujengea confidence ya mchezo unaofuatia dhidi ya Libya. Na bahati nzuri pia Libya hawatakuwa nyumbani kwao, watakuja kuchezea Tunisia. Kwa hiyo bado tuna advantage ya kucheza nyumbani, and then tutakuwa na neutral ground ambayo sisi sio wenyeji na Libya pia sio mwenyeji, mechi inayopigwa Tunisia. Kwa hiyo inakuonyesha michezo miwili ya mwanzo kwenye kutafuta hizi pointi 6, kuna uwezekano mkubwa wa sisi kupata hizi alama kama tutajidhatiti vizuri katika mchezo wa kwanza wa nyumbani dhidi ya Guinea Equator, and then tukawafuata Libya ambao nao pia wameamua kuja kucheza Tunisia. Kwa hiyo naona kuna nafasi ya kujipanga vizuri na kuchukua alama 6 mapema kabla tujaingia kwenye mchezo mgumu dhidi ya Tunisia. Hii michezo miwili ya mwanzoni iliyofuatana hapa, kama tukijipanga vizuri, ina nafasi kubwa ya kutuonyesha mwanga wetu mapema kabisa wapi tunakwenda kumalizia katika kundi letu.
Kuitwa kwa mara nyingine tena kwa kijana Kevin John kwenye senior team, kwake na kwa timu kuna faida gani?
Faida ipo kubwa sana. Unajua Kevin John ni kijana ambaye tunamtegemea ndani ya miaka 3 ijayo ama hata hii miaka 2 awe pengine ni striker ambaye tunamtegemea katika eneo la mwisho, even kama awe anampata na Mbwana Samatta. Kwa hiyo kwa umri wake inabidi aanze kusoma baadhi ya vitu kutoka kwa wachezaji wakubwa. Na of course amepata kufanya training na baadhi ya wachezaji wakubwa akiwemo Mbwana Samatta. Mbwana Samatta ambaye tunamzungumza juzi ametoka kufanya maajabu makubwa sana katika uwanja wa Anfield. Anaenda kucheza dhidi ya Simon Happygod Msuva. Kwa zile character za striking ambazo anaziona kwa Mbwana Samatta, atakuwa naiba baadhi ya vitu. Kuna vitu vingi sana atakuwa anajifunza kutoka kwao. Pengine mwalimu atamuita asimtumie kwa kiasi kikubwa sana, tusione faida yake kwa sasa hivi kwa nini anaitwa. Lakini ndani yake kuna vitu vingi ana develop kwa kumuona Mbwana Samatta ndani ya kikosi, kwa kumuona Simon Happygod Msuva. Hao ni wachezaji ambao ni experienced. Kwa hiyo unapokuwa nao unacheza nao, yani ni funzo kwao. Movement zao wanavyokimbia, utakaa unamstudy Mbwana Samatta anavyokimbia, anavyotrain mazoezini. Unavyomtazama Simon Happygod Msuva, utakaa unamtazama anavyokimbia na anavyokwenda mazoezini. Kwake inamjengea picha kwamba ili niwe striker bora lazima nikimbie ama nifanye movement kama za Mbwana Samatta mazoezini anazozifanya, finishing zangu anazozifanya, positioning. Kuna vitu vingi sana anavyojifunza na mwalimu anaendelea kumimprove. Kwa hiyo mwalimu anamuita kwa sababu anajua katika miaka ya baadaye miwili mitatu Kevin John atakuwa ni potential kwenye timu ya taifa. Kwa tutamtegemea yeye kuwa anaiongoza safu ya ushambuliaji. Kuna vitu lazima ajifunze, lazima aandaliwe kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa bora na wazuri katika eneo la ushambuliaji. Lazima ajifunze kwa Mbwana Samatta, lazima ajifunze kwa Simon Happygod Msuva.
Kwa haraka haraka Ali, kwa sababu unasema kwamba muungwana hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja. Yaani haitakuwa vizuri kama endapo tulipojikwaa katika mchakato uliopita tujikwae tena. Dhidi ya Lesotho Azam Complex kwenye mchakato wa kufuzu AFCON 2019 tulijikwaa wapi? Na hii safari hii mchezo wa kwanza dhidi ya Equatorial Guinea tuingieje ili tusirudie ambacho tulikirudia ama tulikifanya kule Chamazi kwenye mchezo wa kwanza?
Jibu rahisi kabisa ni kwamba hatukuwa na maandalizi mazuri kwenye mchezo dhidi ya Lesotho kabisa. Yaani focus ya nchi haikuwa imeufikiria ule mchezo kama ndio mchezo muhimu pengine kuliko ile ambayo ilikuwa inafuatia kutupeleka kwenye qualification za AFCON. Nafikiri safari hii tumejifunza, na huu mchezo wa Equatorial Guinea unakuja wakati ambao tumetoka kufanya vizuri kwenye michuano ya kufuzu kwenye makundi ya kombe la dunia, tumetoka kupata tiketi ya kufuzu CHAN. Kwa ule mwamko wa nchi kwenye masuala ya football hasa kwenye national team huko juu. Kwa naamini TFF wanakwenda kutembelea katika nyota hiyo na kuwekeza nguvu kubwa, kwa sababu usifanye maandalizi ya maana, pressure ni kubwa sana kutoka nje. Kwa naamini safari hii ni ngumu sana kuona kwamba tutajikwaa kama tulijikwaa wakati uliopita.
Na Watanzania wengi wakiamini kwamba safari hii inakwenda kuwa tofauti kabisa na ile ambayo ilikuwa katika mchakato wa kufuzu AFCON 2019, licha ya kwamba ile tulifuzu na hii tunaamini na kama si kuwa na uhakika kwamba pia tunakwenda kufuzu tena AFCON 2021. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Rashid Seif na Ally Kamwe. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuangalia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, VPL na michezo ya raundi ya 9. Sina shaka tunaendelea kuwa pamoja katika viwanjani ya Azam TV, na kama nilivyokuahidi wakati tunakwenda katika mapumziko mafupi ni kwamba tunahamia katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa michezo ambayo imechezwa juma hili, lakini michezo ambayo imechezwa juma hili, Ally Kamwe na Rashid Seif, ukiacha mchezo ambao Yanga wakitoka kule Nangwanda sijaona na ushindi mwembamba wa bao 1-0. Of course hakuna ushindi mwembamba, ushindi ni ushindi hasa kwenye ligi kwa sababu pointi ni 3. Lakini pia KMC wakipoteza uwanja wa Uhuru dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Inaonekana Yanga hawakutaka kuwaangusha mashabiki, lakini pia hawakutaka kuwaangusha viongozi kwa kile ambacho wamekifanya. Kwa mara ya kwanza wametoka wakiwa bila kocha Mwinyi Zahera, wanakwenda na Ngwanda Sijaona, wanaibuka na ushindi wa bao 1-0 na kukusanya alama 3 katika uwanja wa ugenini.
Unajua Ngoda, moja kati ya kitu ambacho nilimsikia Mwalimu Mwinyi Zahera baada ya mchezo dhidi ya Pyramid, alisema kwamba Yanga imecheza vizuri lakini imepoteza. Yaani Yanga imecheza vizuri sana lakini imepoteza. Kwa maana alikuwa anajisifu kwa kile ambacho amekifanya, wamecheza vizuri lakini wameshindwa kupata matokeo. Lakini character ama sifa ya timu kubwa ni kushinda, aidha ikiwa imecheza vizuri ama ikiwa imecheza vibaya. Yanga leo haijacheza vizuri sana ukasema kwamba umeisifu imecheza vizuri, lakini imeonyesha character kwamba ni timu kubwa mbele ya Ndanda, kwa sababu nafasi ambayo ameipata kwenye hiyo mpira wa adhabu ambao amefunga Patrick Sibomana ndio ambao ameitumia, kwa sababu bado mwalimu Charles Boniface Mkwasa anaendelea kutengeneza pattern katika eneo la mwisho ili kuona namna gani ambavyo timu itakuwa na muunganiko. Kwa hiyo hiyo ndio timu kubwa. Inapocheza, kama inacheza vizuri inatakiwa iondoke na ushindi, kama inacheza vibaya lazima itafute alama tatu, kwamba target ziwe alama tatu. Walijaribu kucheza Yanga kipindi cha kwanza kwa kutafuta open play, kutafuta nafasi, imeshindikana. Kipindi cha pili wakaja wakabadilisha approach, hawakucheza vizuri, lakini wamekuja kuondoka na alama tatu kwa sababu ndio character ya timu kubwa. Wameona kwamba uwezekano wa kupata nafasi kwenye open play katika hichi kiwanja ilikuwa ni vigumu, wakaenda kutafuta njia nyingine ambayo wameenda kufanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo ndio sifa ambayo Yanga walikuwa wawe nayo, na mzigo mkubwa ambao wachezaji walikuwa nao kwamba wakati anaondolewa Mwalimu Mwinyi Zahera tatizo lilionekana ni mwalimu, lakini kuna watu pia waliona tatizo ni wachezaji. Kwa hiyo hichi ndio kilikuwa kipimo cha wachezaji kuonekana kama je, kweli tatizo lilikuwa ni mwalimu ama ni nyinyi wachezaji. Hichi ambacho wamekionyesha wachezaji ndio wanatakiwa waendelee kukiprove, kuona kwamba wao hawakuwa tatizo, tatizo lilikuwa ni mwalimu, na waendelee kupambana. Kwa hiyo so far ni alama tatu muhimu.
Ali kwa jinsi ambavyo inavyoonekana sasa Yanga na mabao ambayo yanapatikana kwa Yanga hivi sasa, hii inatoa onyo kwa timu pinzani ambazo zinakwenda kukutana na Yanga kwamba wasithubutu ama wawe makini na kucheza foul katika eneo la karibu na 18, kwa sababu ameprove hivyo Falcao, lakini pia Patrick Sibomana, Balinya pia kati kwenye
Sibomana
Township Rollers, yes.
michezo ile ya kimataifa amefanya hivyo. Wana specialists wengi wa mipira ya kufa.
Na unaona leo wamegombea, yani ni walikuwa wanagombea, yani Falcao anajua na historia hapa karibuni ya kufunga free kick.
Walikuwa kwamba acha nipige mimi.
Lakini Patrick anakumbuka kabla hajapata injury alikuwa anapiga hizo free kicks, ndio? Kwa hiyo leo patikana ya kwanza Falcao kaipiga juu, ya pili iligonga ukuta.
iligonga ukuta.
Hata kabla ya kugonga ukuta, ile ya kwanza kabisa ya kwanza ikaenda
Yeah.
Akaitoa nje.
juu, yes. Ya pili ndio ikagonga ukuta, refa akairudia. Na kama ulikuwa unaona reaction ya Patrick, alikuwa anatafuta huruma kutoka kwenye benchi la ufundi, yani aruhusiwe kupiga ile foul. Na bahati nzuri Juma Abdul, mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha Yanga, ndio alifanya yale maamuzi kwenye pitch kwa Molinga, lete mpira, wewe ulipiga ikagonga ukuta, hebu mkabidhi mpira Patrick Sibomana apige. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba Yanga wana wapigaji wengi zaidi. Unafikiria wanagombea kupiga free kick kama ambavyo timu nyingine au wachezaji wengine wanagombea kupiga penalty.
Lakini kwa lile eneo Ali alikuwa favorite zaidi kwa Sibomana kutokana na jinsi ambavyo yani kama vile ilikuwa linamhitaji zaidi mtu anatumia mguu wa kushoto, na anyway angeweza pengine kufanya alichokifanya Patrick, lakini kwangu mimi kwa jinsi ambavyo ninavyomuona Patrick Sibomana na uzoefu wa mguu wake ama mguu wake ambao una nguvu zaidi wa kushoto, pale ilikuwa favorite na hakundisappoint kwa kweli.
Hata Molinga ni favorite. Unajua shida ni kwamba aliyepiga ni Patrick na akafunga. Na itaanza kupiga Molinga ikaugonga ukuta, lakini wote ni wapigaji wazuri. Yaani Falcao wakati mechi ya kwanza anacheza ile alopiga ikaenda juu sana, watu walianza kumchukulia kama mzaa mzaa, lakini alipoanza kurudia rudia kufunga tena kufunga kwa kuwaning'iniza makipa, watu wakaanza kuweka tahadhari kwamba huyu ni mpigaji mzuri. Kwa hiyo leo ilifika hatua kwenye kujua hapa ni nani zaidi anaweza akafunga mpira huu. Ndio maana unaona Juma Abdul nakwambia I take responsibility kama mchezaji kiongozi. Hebu leta mpira apige Patrick. Si kwamba ni penalty kwamba ina guarantee kufunga, Lakini lete mpira tuweze kupiga. Na unajua ukiachana na tukio hilo, kwa mpira ulivyokuwa mechi nzima, unasema ni Yanga nyingine, lakini aina ya magoli ni ile ile ambayo Mwinyi Zahera ambayo unasema labda alikuwa anahukumiwa nayo. Hakuna magoli ambayo mashabiki wa Yanga wamezoea Yanga ikiwa inafunga open play football ambayo ina create nafasi ya magoli kutoka katikati ya uwanja pembezoni.
Lakini kwa hapo nafikiri kama vile benchi linavuliwa lawama, kwa sababu nilikuwa naona Deus Kaseke akienda akiattempt, ndio magoli ambayo Yanga wamekuwa wakifunga, of course amekuwa akiattempt, wanakwenda juhudi za mlinda mlango Mtinge zimeonekana kama vile zimezuia hicho ambacho watu wa Yanga wanapenda kitokee.
Ngoja nikwambie kitu Ngoda. Hata wakati Mwinyi Zahera anaambiwa anafunga magoli ya set pieces na penalty, Stanley Uli Koba alikuwa anakosa kwenye sita, Juma Balinya alikuwa anakosa magoli ya open play, David Molinga mwenyewe alikuwa anakosa hizo finishing za mwisho. Kwa hiyo shida haikuwa benchi la ufundi. Mimi nasema yani kwenye maana ya finishing ilifika hatua tukaona Yanga ina shida ya striking, nani ambaye anaweza kuweka mpira kambani. Hiyo nilikuwa shida ambayo naiona. Lakini kwa leo kitu pekee ambacho naona kimeimprove kwenye kikosi cha Yanga kutoka kwa Mwinyi Zahera kuja kwa Boniface Mkwasa kwa siku moja ambayo amefanya mazoezi na timu, kwa sababu unajua amefika Alhamisi hakutrain na timu, amefika Jumatano ile hakutrain na timu, ametrain jana na ilikuwa ni asubuhi tu, jioni hakutrain. Kwa ametrain mara moja tu na amepeleka timu imeenda kucheza leo. Kitu pekee unachokiona kwanza, kuna baadhi ya wachezaji wamerudi katika nafasi zao za msingi, especially Papy Tshishimbi amerudi leo kuwa kiungo mkabaji na amecheza vizuri. Ali Mtoni Sonso ametolewa pembeni, ameletwa katikati, amecheza vizuri. Kwa hiyo unaona Balama Mapinduzi amekuja kucheza kama namba 8.
Balama Mapinduzi.
Yeah, midfield, yeah.
At least kuna mabadiliko unayoona kwenye position ambazo ilikuwa inamsumbua Mwinyi Zahera. Leo at least Mkwasa amerudisha wachezaji katika nafasi zao, lakini pia kuna utulivu wa kutoka katika ule muunganiko kutoka nyuma kuja katikati ya uwanja. Eneo ambalo alikuwa anacheza Makame, Fei na Shishimbi walikuwa unaona wanakosa muunganiko kutoka kwa ma defenders wao. Mara nyingi mpira ilikuwa inapigwa lakini haipigwi build up ambayo inakuonyesha kwamba Yanga watashambulizi kutokea chini. Lakini at least leo unapata feeling kwamba kuna pasi ambayo Yudaya anampelekea Papi, Papi anapeleka kwa Balama anatanua kwa Kaseke. At least unapata hiyo feeling kuna kitu kizuri ambacho Mkwasa anatengeneza. Lakini so far huwezi kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa sana kwenye timu ambayo yameonekana. Kitu kubwa ambacho Yanga wanajivunia leo ni ushindi wa pointi 3 ambazo wamezipata na zimeweka katika hali nzuri ya kujiamini katika michezo mingine inayofuatia.
Okay, mchezo wa tatu Young Africans wakishinda, kwa kwamba walishinda dhidi ya Coastal Union, lakini pia wakashinda dhidi ya Mbao CCM Kirumba na wakaenda kushinda tena ugenini dhidi ya Ndanda katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Ndanda ambao wametoka kushinda dhidi ya Ruvu Shooting na wakaja kushangazwa kama walichokifanya kwa Ruvu ndicho ambacho wametoka kukipokea kwa Young Africans. Tuondoke hapo na tuelekee katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mahala ambapo Azam FC wamejisahihisha kwa kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar kwa sare ya bila kufungana, lakini wakaja leo hii wakaja kupata matokeo ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Biashara United, timu nyingine kutoka kanda ya Ziwa. Katika vitu ambavyo vimeonekana ya kipekee leo hii kwenye kushambulia kwa Azam FC, ukiacha goli alilofunga, lakini ameonekana kuhusika katika maeneo ya mwisho, yani ya kumalizia malizia, Nicholas Wakiru wa dada kwa Azam FC. Wamebadilika kiasi gani Azam kwenye mchezo huu dhidi ya Biashara United?
Unajua moja kati ya kitu ambacho Cioaba amekibadilisha kwa Azam FC, anawatuma sana mafullback wake. Yaani wakati ambapo timu inakuwa ina mpira wanatakiwa wafanye fast movement za kutokea pembeni kukimbia, na anafahamu Bruce na Wadada wanakimbia sana kutokea pembeni, aidha wanaingia ndani muda mwingine wanakimbia kupiga cross, kwa sababu wanaamini wale ndio wachezaji ambao wana accuracy nzuri kwenye upigaji wa cross, lakini kasi yao, uwezo wao kwenda kupanda na kushuka ni mkubwa sana, na ameweza kufanikiwa.
Kwa maana ya Bruce na Wadada.
Wadada leo amefunga, lakini unaweza kumtazama mchango wake na Bruce kwenye kushambulia umekuwa ni mkubwa sana, kiasi ambacho naiona Azam inacheza kwa haraka sana katika eneo lake la mwisho, na ndio maana ukienda kuitazama, moja kati ya kitu ambacho watajilaumu Azam wachezaji ni kuendelea kutomtendea haki Cioaba. Katika mchezo dhidi ya Kagera watengeneza nafasi tatu wakishindwa kuzitumia. Katika mchezo wa leo wametengeneza nafasi zaidi ya 6 za wazi, wameshindwa pia kuzitumia. Wamezitumia 2, 4 wameshindwa kuzitumia.
Kwa timu inatengeneza nafasi sana, nani anaenda kumalizia ni swali ambalo Donald Ngoma au Obrey Chirwa inabidi wakae wajiulize kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wadada of course na Bruce wamepewa uhuru sana. Unaweza kuona hiyo cross ambayo inakuja hapo, Nado anafunga kutokea upande wa hiyo, alipiga Ngoma, lakini ukizungumzia contribution ya fullback in general wamekuwa wakicheza kwa ustadi wa hali ya juu sana, jambo ambalo unaweza kumsifu pia Cioaba.
Idi Selemani.
Yes, nilikuwa nataka niongezee hapa kwa Cioaba. Unajua kitu pekee ambacho biashara Omari Madenge nafikiri atakuwa sasa hivi anajiuliza nacho ni hii tempo ambayo leo hii Cioaba amekuja nayo. Unajua kuna aina fulani ya pressing leo Azam waliiongeza kuishia pale ambako waliishia na Kagera Sugar.
Yeah.
Mapema kabisa Azam walikuja kuonyesha aina nyingine ya mpira, yani ilikuwa ni one touch, two touch. Ikipiga touch tatu iwe necessary sana, lakini one touch, two touch tunakimbia, yani timu nzima ilikuwa kwenye mwendo. Unaona pasi inatoka kwa Mudathiri na kwenda kwa Domayo na kwenda kwa Dada, yani football ilikuwa ni ya kuflow sana kwenda mbele, ikawashtua Biashara. Kama walifanya preview yao kwa kupitia mechi ya Kagera Sugar, leo wakutana na package nyingine tofauti kabisa. Dhidi ya Kagera Azam walicheza vizuri, lakini walikuwa hawana hiyo pressure ambayo wamepiga leo.
Hiyo flow sana, yes.
Yes. Kwa hiyo leo kitu pekee ambacho waliwawin Biashara kabla hawajakaa vizuri dakika 25 za kwanza ni kuwapiga pressure kubwa sana. Na hii pressure nilikuwa nazungumza na Gift Macha akafanya, nikamwambia negative impact ya hichi ambacho Azam amekifanya leo hii ni injury ambayo amekuja kuipata Daniel Amoah. Pressure ilikuwa kubwa sana. Unaweza kusema mwalimu aliwekeza nguvu nyingi sana pia kwenye kiwanja cha mazoezi kwenda kuiface hii game. Mwisho wa siku ikaonekana kama level ya wachezaji kuwa fit na kuendana na hiyo mfumo haujaweza kuingia vizuri. Unaona jeraha la msuli kamkumba Daniel Amoah, lakini ndani ya dakika 40 kama upepo ukaanza kupungua, kama tayari walikuwa wana plan ya dakika 30, tukipiga pressure hapa kuna goli kama tatu za shida anazosema. Yani Azam kama ile dakika 30 walikuwa makini, goli kama 4 walikuwa wanafunga kwa maana ya plan ambayo alikuja nayo. Kwa hiyo leo at least tuna feel Cioaba kuna kitu amekiingiza kwa wachezaji na unaona timu inacheza kwa kupitia mpango ambao umeanzia kwenye benchi la ufundi.
Baada ya kukosa matokeo katika mchezo dhidi ya Simba, baada ya kukosa matokeo ya ushindi katika mchezo dhidi ya Simba, wakaenda kukosa matokeo ya ushindi pia katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, wakakosa ushindi dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi. Leo hii Azam FC wamerejea kwenye njia ya ushindi baada ya kushinda mabao hayo 2-1 dhidi ya Biashara United, wenyewe wakijiita wanajeshi wa mpakani. Tu bado tunaendelea katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ndani ya Viwanjani, na sasa hebu tuangalie, tunaweza kusema Mtibwa Sugar wamerejea kwenye reli wakishinda baada ya kutoka sare bila kufungana dhidi ya Singida kwenye uwanja ambao wameuhama kwa maana uwanja wa Jamhuri. Wamekwenda kule CCM Shabiby wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui Football Club.
Yeah, unajua Zuberi Katwila tangu arejee kwenye kikosi ameweza kuifanya timu irudi katika ubora wake. Yani
Kwa hiyo hapo nataka kusema kwamba ndio kitu ambacho kilikuwa kina miss ndani ya Mtibwa Sugar.
absolutely. Yani walikuwa wana miss Zuberi Katwila kwa sababu performance ya timu kabla ya kuwepo kwa Zuberi Katwila na performance ya timu baada ya urejeo wake umeona tofauti. Yani flow ya Mtibwa kwa tegemea kina Isa Rashid, kina Salum Kihimbwa, yani ilikuwa inaonekana Abdul Halim Humud katikati ya uwanja ameonyesha uwezo wa hali ya juu. Hiyo ndio Mtibwa ambayo tulizoea kuiona. Ndio maana hata mshambuliaji Jafari Kibaya ameonyesha ubora wake chini ya Zuberi Katwila akifunga magoli mawili mara baada ya kurejea kwake. Kwa hiyo Mtibwa ilikuwa ina miss kocha ambaye alikuwa na uwezo wa kuisoma michezo, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwasoma wachezaji, alikuwa na uwezo wa kuwastadi wapinzani, akaenda akajua mchezaji gani ama mbinu gani ambayo inafaa kwenda kutumika kwenye mchezo husika na tukaweza kupata matokeo. Hicho ndicho alikuwa anakikosa Mtibwa wakati ambapo Zuberi Katwila alikuwa kwenye majukumu ya timu ya vijana. Kwa so far urejeo wake umeweza kuifanya Mtibwa irudi katika hadhi yake na hali yake. Swali la kujiuliza, Kagera yupo juu, je, Mtibwa anaweza kuja kuishusha hii nguvu ambayo Kagera yupo nayo? Maana hii nafasi ambayo Kagera yupo nayo ndio nafasi ambayo KMC alikuwa nayo msimu huu hana, lakini ndio nafasi ambayo Mtibwa amezoea kuwa nayo kwa kipindi cha misimu kadhaa.
Tutajua hapo kwamba sukari ipi inakwenda kuwa ya chai, ipi inakwenda kuwa ya juisi, kwa sababu zote sukari.
Yes.
KMC wanakwama wapi? Wanapoteza tena dhidi ya Kagera Sugar, na wakati huo huo Kagera Sugar Wanaendelea bado kutanua makocha yao katika viwanja vya ugenini.
Ugenini. Yaani katika game ambayo Mecky Maxime kwa mara nyingine tena ameonyesha kwamba yeye ni mtaalam, tactical masters, ambaye Rashid anapenda kujiita, lakini leo nimemwona Mecky Maxime yani akionyesha kwamba yeye ni bora sana kimbinu. Unajua kipindi cha nyuma ukitafuta kwa nini alikuwa anashinda away, unasema kwa sababu alikuwa anawakuta wapinzani wakiwa nyumbani kwao, wana pressure matokeo, wanafunguka. Front three yake Mwashiuya, Muhilu, Ikobela walikuwa wana kasi, kina Zawadi Mauya wanaweza kupiga hiyo long pass ambazo zinanufaisha striker, kwa hiyo akawa wana win vizuri.
Muhilu
Lakini leo amejua KMC wametoka kumfunga Biashara, kwa hiyo kuna confidence imeingia kwenye timu. Hawa wana sekeseke lao na kocha. Kwa hiyo hawa makocha waliobakia wanataka kuprove kwamba tatizo pale lilikuwa ni kocha. Kwa hiyo hawa watakuja kukamia hii game, watakuja kutupress sana. Amekuja na plan nyingine kabisa ya mchezo. Amekataa kukimbizana na KMC. Leo striker wa juu ameanza Mujahuki. Moja katika faida ya Mujahuki, mtu ambaye hajafunga goli lolote akiwa na Kagera, si ndio?
Ndio.
Lakini siku akicheza watu wanaofunga sio ile front three ambayo ina Ikobela, Muhilu au Mwashiuya. Watu wanaofunga ni watu wanaocheza nyuma yake. Kina Wesu, kina Mwalianzi ndio watu ambao wanafunga, kina Seseme ndio watu ambao mara nyingi huwa wanafunga. Kwa hiyo Mujahuki huwa anakuja kumpa plani nyingine tofauti na ile ambayo Maxime huwa anaitumia akiwa na wale front three yake. Kwa hiyo leo unaweza ukaona amemiss pia Ali Ramadhani kwenye eneo midfield, lakini ameendelea kuwa na Zawadi Mauya hapa ambaye ameweza kuwalinda vizuri hawa watu watatu kina Seseme, Awesu na Mwalianzi.
Mauya
Kwa Mujahuki ameweza kuhimili ile pressure moja nayo KMC na wameweza kucheza aina nyingine ya mchezo ambao kama unawafuatilia Kagera vizuri michezo iliyopita, leo hawakuwa na kasi ambayo wanayo. Leo wamecheza wasema ile wame dominate possession. Wamejaribu kuwin, kutoa ile pressure ya KMC ya kukimbizana au kuweka mpira chini. Tujitahidi wasafi. Waliposafa KMC walijikuta wanatoka mchezoni na mwisho wa siku Kagera wameweza ku capitalize na kupata ushindi. Kwa hiyo leo kwanza KMC una sifu timu unayocheza nayo. Cheza na timu bora ambayo ina mwalimu bora kwa wakati huu. Hamna timu ambayo inaingia kwenye mechi ikiwa imerelax kwa timu zote 20 zaidi ya Kagera Sugar. Simba sasa hivi wanakwenda kwenye game na pressure. Yanga ndo kama tulivyowaona, Azam ndo kama tulivyoona pressure ya leo, lakini Kagera ndio timu pekee ambao wanaingia kwenye mechi wakiwa wamerelax. Kwa hiyo KMC sasa nafikiri pressure leo imekuwa kubwa pengine kuliko uhalisia. Jambo pekee ambalo watakuwa walifanyie kazi sasa hivi ni kurudi ofisini kutafuta nani anafaa kuja kuwa mtu sahihi wa kuiongoza timu ambayo wanayo.
Wakati unazungumza kwamba Mecky Maxime ni tactical master, nikawa nakumbuka tukio moja, alikwenda kwenye mechi moja pale uwanja wa Karume Musoma pale dhidi ya Biashara. Alikwenda kwenye ile mechi, mpinzani wake akawa ndio kocha wa kwanza kuhojiwa. Akahojiwa na moja kati ya vitu alivyoulizwa ni kwamba mnaingiaje kucheza, akasema kwamba kwenye dakika 15 za kwanza tutaingia kwenda kutafuta bao. Basi baada ya mechi alikuja kukiri kwa Philip Cyprian kwamba nashukuru umenisaidia, umemuuliza mpinzani wangu swali akajianika kwamba anakwenda kuingiaje, na sisi tukaenda tukaingia accordingly, yani kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza wao na sisi tukaenda tukaingia kuweza kukabili hiyo mbinu yao.
Pale mapema.
Kwa hiyo ni mjanja mjanja pia bana Mecky Maxime ni kocha mjanja mjanja sana.
Yes, kabisa.
Pale katika ngome ya Chifu Mkwawa Iringa kumeonekana ni sehemu ambapo hapaingiliki. Yani kama yani
Machinjioni.
Vana Paluhengo
ni zaidi ya machinjioni, ni zaidi ya machinjioni. Yani pale ni zaidi ya machinjioni. Amekwenda kufa 5 Singida United. Licha ya kwamba yuko dhaifu hali, lakini huyo Singida tunajua kwamba alikwenda pale ushirika, akaenda akapambana, akafungwa lakini kwa tabu 2-1.
Akafungwa na Simba pia kwa tabu goli 1-0.
Of course kwa shida. Lakini kaenda pale kwa wanapaluhengo kachezea 5. Pamekuwa ni sehemu hatari kiasi gani kwa timu za VPL pale Samora?
Of course Lipuli ukiangalia katika uwanja ule pia wameshindwa kupata matokeo dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Tanzania Prison ambao wote wameenda kulazimisha sare.
Sare.
Lakini unajua Singida Rama alienda kutoa attention kubwa sana kwenye michezo ya Simba na Polisi kwa sababu aliwaona ni vikosi ambavyo, yani timu ambazo zina vikosi imara. Simba aliwaheshimu na Tanzania Prison Polisi aliwaheshimu.
Polisi.
Anaenda kucheza na Lipuli. Lipuli nao ni timu ya kuiheshimu hasa ikiwa anacheza nyumbani. Lakini alienda kucheza na Lipuli katika njia ambayo ukiitazama kuna vitu anataka kuvijaribu kwenye timu yake ya Singida. Yaani kuna vitu vingi sana anavifikiria anataka kuvifanya ili Singida iweze kufanya vizuri, lakini vitu vile na wachezaji alionao haviendani sawa.
Kwa ameenda kuvijaribu kwenye mchezo ambao kwenye kikosi ambacho aliamini angeweza kuvijaribu vikafanya kazi, alafu akaenda akakutana na zahma. Kwa ni Lipuli ambayo ukitazama ikiwa nyumbani, mwalimu alienda kuitazama ni timu ya kawaida, lakini Rama anaondoka anaenda kuamini kwamba Lipuli ni timu ambayo si ya kwenda ukaidharau, na ameenda kuonesha kile ambacho walihitaji kumuonesha.
Okay, viwanjani ya Azam TV ni wazi kwamba inaelekea ukingoni. Kitu ambacho nataka usisahau ama ningependa usisahau ni kwamba Novemba 15 ni mchezo wa kwanza wa Taifa Stars wa kufuzu AFCON 2021 dhidi ya Guinea Ikweta katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini Novemba 29 ni mchezo wa masumbwi katika uwanja wa Uhuru kati ya bondia Mwakinyo dhidi ya Tinampay kutoka Ufilipino. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nikushukuru kwa kuwa nami kwa muda wote huu wa Viwanjani kwa siku hii ya leo. Wenzangu ni Ally Kamwe na Rashid Seif. Bye bye.